Nimeona Oscar, Moses Phiri amerejea kwenye kikosi na jana akaweza kufunga penalty.
Ndio. Ndio.
Vipi kuhusiana na uwezo wake kwa jana kama ulimwangalia?
Kwa bahati mbaya sana ni rahisi sana kuweza kupima uwezo wa mchezaji binafsi wakati timu inacheza vizuri. Simba ilicheza ovyo. Simba ilicheza vibaya. Yes, kuna tofauti kubwa sana kati ya Simba ambayo tuliiona kwenye Simba Day performance wise na kiwango ambacho amekionyesha jana.
Yeah, ni kweli.
Kwa mchezaji kama Moses Phiri, nadhani kitu kikubwa cha msingi kilikuwa ni kuconvert penalty ambayo inawapeleka Simba hatua ya fainali. Kwa sababu angemiss ile penalty angeweza kuikwamisha timu. Kwa hiyo ndio maana nilizungumza mara ya kwanza, Simba alicheza vibaya lakini alicheza kikubwa. Kwa hiyo hata kwa Moses Phiri performance yake ni kwa sababu ya timu. Alikuwa affected pia na timu. Timu ilikuwa iko chini, kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kuweza kuona uchezaji, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Lakini kitu kizuri kwake ilikuwa ni kufunga penalty ambayo Simba sasa hivi tunazungumza wako finali. Nadhani from there, unajua unasema washambuliaji kisaikolojia, kama kuna kitu ambacho huwa kinawarudisha mchezoni ni kufunga bao. So nataka niamini goli ambalo amelifunga Moses Phiri jana litamrudisha mchezoni, and possibly anaweza akawa miongoni mwa wachezaji ambao wataenda kuanza mchezo dhidi ya Yanga. Ni hilo tu.
Ataenda kuanza mchezo dhidi ya Yanga kwa kiwango hicho ambacho sasa umekiona jana, japo hukuridhishwa nacho. Unawaona Simba wakitoboa fainali dhidi ya Yanga?
Kwa bahati mbaya sana, dabi ya Dar es Salaam ndio dabi yenye mauzauza kuliko dabi zote duniani ambazo mimi nimewahi kuona. Hii ndio dabi pekee ambayo timu bora kabla ya mechi mara nyingi sana ina struggle kwenda kushinda. Haya ni mauzauza. Huwezi kuyakuta kwenye Manchester derby kwamba Man City yuko kwenye kiwango bora akafungwa na Man United ambayo inasuasua. Haiwezi kutokea. Huwezi ukaiona kwenye Merseyside derby kwamba Liverpool mbovu inakutana na Everton iko ya moto kwamba Liverpool anashinda. Haitokei. Dabi ya Dar es Salaam kimtazamo ukiziweka kwenye uzito timu zote mbili, bado Yanga anaonekana yuko juu ya Simba kimtazamo, lakini haijawahi kuwa factor ya kukuhakikishia kwamba Yanga anaenda kushinda mechi dhidi ya Simba, kwa sababu namna ambavyo Simba amecheza na Singida Fountain Gate ni tofauti kwa 200% na namna ambavyo atacheza na Young Africans. Kwa hiyo hizi mechi mbili mimi hazijanipa clear picture ya kunionyesha aina ya dabi tutakayoenda kuiona. Simba anaweza akawa ali struggle kwa Singida Fountain Gate. Yanga kuna uwezekano alionyesha kiwango kizuri sana dhidi ya Azam. Lakini dabi itatupa kitu kingine tofauti.
Biadela,
Mkokwani tutatoboa?
mimi nataka nimwambie kitu kimoja Oscar. Wachambuzi wa nchi hii waache kukalili. Hii ni wameclaim kwamba Simba mbovu ndio inamfungaga Yanga kwenye dabi. Yanga mbovu ndio inaweza kumfunga Simba kwenye dabi. Sasa hivi ni kufungwa tu. Watu wako vizuri, watu wanakuja. Umeelewa vizuri? Wasitegemee hiyo miujiza ambayo imekuwa ikitumika mara kwa mara. Na wachambuzi wengi nimewasikia hivyo, hata kwenye magazeti mbona wanaandika kwamba hii Simba mbovu ni rahisi sana kumfunga Yanga ambayo iko vizuri. Yeye hapa anachokikwepa ni kusema Simba kiwango chake ni kibovu, imeonyesha kiwango cha ovyo. Amekalia tu nikifika mizani, yani Yanga wako juu kidogo, juu kidogo hapa, wako juu sana. Kwa kitakachotokea ni nini? Kitakachotokea ni kwamba Simba kwa kiwango kile ambacho wamekionyesha kwa Singida, wakikutana na Yanga, kitu pekee watakachopunguza ni wingi wa magoli.
Unajua tofauti ya kitu kimoja ambacho watu wanachanganya.
Watafungwa.
Simba sio mbovu. Tunasema hivi, Simba jana imeonyesha kiwango kibovu. Nilisema hapa hata msimu uliopita.
Kiwango kibovu kinaonyeshwa na timu nzima.
Ukisema Simba mbovu, Simba ingefungwa jana. Yaani hata hiyo jana yenyewe ambayo kimtazamo walikuwa na siku mbaya ofisini, Simba angefungwa. Kwa sababu Singida wamefanya usajili mzuri na jana wamempelekea kweli moto. Unanielewa? Lakini ukisema Simba mbovu, Sio kweli.
Si ndio mnavyotabiri nyie?
Simba jana walikuwa na kiwango kibovu kwenye mechi ya jana. Haikupi uhalali wa kusema kwamba hii Simba ni mbovu. Simba sio mbovu. Jana walikuwa na kiwango kibovu. Na mechi ya dabi, namna una approach Singida ni tofauti na unapo approach Young Africans.
Yeah.
Hapana Adela, let me tell you something. Nataka nikwambie. Adela, mimi nitakupa mfano hai.
Sogea kwenye mic.
Adela, kuna muda watu wakishakuzidi uwezo unajikakamua, inafikia hatua unaona jamani nitapasuka. Sio kama unanielewa. Mimi nishai kupigwa kabali na mtu, nikajaribu kutoa mkono wake, nijaribu tu kidogo, nikaona ni kama kaweka nondo, kafunga na kaweka na kafunga na bolti na kila kitu, yani mkono ni mgumu kiasi kwamba nikaona hapa njia pekee ni kutulia, huyu jamaa anionee huruma.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.